Oya sister, oya oya sister, njoo basi.
Wewe, si unaitwa? Msikilize mshikaji, mchizi anakuita. Wewe unajikuta nani kwani?
Wewe mwache bwana.
Asante sana kaka.
Usijali, pole kwa usumbufu alokufanyia.
Nashukuru sana kakaangu. Kaka, samahani kaka, unaweza ukanisaidia simu yako? Kuna mtu nataka nimpigie.
Ah, okay.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. The number you're calling is currently not reachable. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Simu yako hii hapa kaka. Asante sana.
Vipi, po sawa?
Niko sawa.
Mbona unalia? Unaenda wapi kwani?
Hata sijui ninapoenda.
Njoo kwanza. Njoo.
Usilie, usiumie, simama songa mbele. Sio wewe kuwa wa kwanza, wapo waliopitia. Usilie, usiumie, simama songa mbele. Sio wewe kuwa wa kwanza, wapo waliopitia. Hii dunia ni kubwa sana, ulimwengu una mengi, kwa hiyo songa mbele, usiumie, unaweza kuwa hilo.
Asante. Jina langu naitwa Sheila. Nimetoka nyumbani kwetu Singida nikiwa mimi pamoja na mdogo wangu kuja kwa shangazi yangu. Ila kwa bahati mbaya tukapotezana kituo cha mabasi. Na mbaya zaidi hata huyo shangazi mwenyewe sijamkuta. Nimeambiwa amehama muda mrefu sana. Nimepewa namba yake lakini kila nikijaribu kumpigia simpati, simu yake haipatikani. Nimefanya jitihada za kumtafuta mdogo wangu bila mafanikio. Ndo nikabaki natembea tembea tu, hata sijui nini cha kufanya.
Pole sana kwa changamoto.
Asante.
Na kwa nini hukufanya mawasiliano na shangazi yako kabla ya kutoka nyumbani?
Nisingeweza kwa sababu hata hiyo safari yenyewe ya kutoka huko nimefanya kutoroka.
Du, na huyo mdogo wako ana umri gani?
Ana miaka 10, ni wa kiume.
Na kwa nini umetoroka naye?
Nisingeweza kumwacha kutokana na changamoto ya mazingira ya pale nyumbani.
Samahani, kwa nini umetoroka nyumbani? Oh, sorry. Samahani, pole. Nilikuwa tu na
Nyumbani naishi mimi na baba yangu pamoja na mdogo wangu. Mama yangu alishafariki muda mrefu. Baba yangu ananilazimisha kuolewa na mtu nisiyemhitaji, na hiyo ni kwa maslahi yake binafsi tu, kwa kuwa huyo mwanaume ana pesa nyingi na tayari alishatoa mahari, ila mimi simuhitaji yule mtu. Hivyo siku moja kabla siku ya ndoa nikatoroka. Nikaamua nimchukue na mdogo wangu kwa sababu ningemwacha asingebaki katika mazingira salama kutokana na tabia ya baba yangu. Baba yangu ni mlevi na ni mtumwa wa pombe. Hivyo nisingekuwa na amani kama ningemwacha mdogo wangu. Ila cha ajabu sasa tumekuja huku na nimepotezana naye.
Da, pole sana dadangu. Pole sana. Na huna mtu yoyote unamfahamu hapa mjini?
Sina zaidi ya huyo shangazi yangu.
Ngoja tujaribu kumpigia shangazi yako tena.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Vipi?
Hapatikani.
Usilie, usiumie, simama songa mbele. Sio wewe kuwa wa kwanza, wapo waliopitia. Usilie, usiumie, simama songa mbele. Sio wewe kuwa wa kwanza, wapo waliopitia. Hii dunia ni kubwa sana, ulimwengu
Asante sana kaka kwa ukarimu wako, hata kwa kunisikiliza tu.
Usijali, pole sana.
Aya, sawa, acha mimi niende.
Sawa, lakini unaenda wapi sasa? Usiku ndo unaingia hivyo na ni hatari sana kwa mtoto wa kike. Unaenda wapi?
Hata sijui kwa kweli.
Naomba usiku wa leo nikupe hifadhi ulale nyumbani kwangu. Kesho asubuhi kukikucha utajua cha kufanya. Usijali, mimi sio mtu mbaya. Usiogope. Na nitakuwa sijafanya vizuri kukuruhusu uende akati najua unapakwenda.
Nashukuru sana kakaangu.
Hii dunia ni kubwa sana, ulimwengu una mengi, kwa hiyo songa mbele, usiumie, unaweza kuwa hilo. Usilie, usiumie, simama songa mbele. Sio wewe kuwa wa kwanza, wapo waliopitia. Usilie, usiumie, simama songa mbele. Sio wewe kuwa wa kwanza, wapo waliopitia. Jamani, moyo unaenda kwa spidi hatari, na matatizo yanizonga yani kila mahali. Jamani, moyo unaenda kwa spidi hatari, na matatizo yanizonga yani kila mahali. Usilie, usiumie, simama songa mbele. Sio wewe kuwa wa kwanza.
Karibu.
Asante.
Choo na bafu kipo kwa nje hapo, kama labda utataka kuoga na kubadilisha nguo. Si unazo?
Ninazo.
Sawa, basi mimi ngoja nikachukue chakula.
Aya, sawa.
Mdogo wangu sijui uko wapi. E Mungu, naomba nilindie mdogo wangu huko alipo, na naomba unikutanishe naye hivi karibuni. Mungu akulinde huko uliko, akuepushe na kila baya, na akafanye huo usiku ukawe mwema kwako.
Chakula hiki hapa.
Asante sana kaka. Asante sana kwa chakula kaka.
Usijali kabisa, karibu.
Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako. Mungu akubariki sana.
Usijali, mimi pia na dada zangu. Na nakuchukulia kama dada yangu. Pia nakuhurumia kama ambavyo ungefaa kumhurumia dada yangu.
Nashukuru sana.
Usijali. Alafu wewe utalala kitandani, mimi nitalala hapo kwenye kiti.
Hapana, mimi nitalala hapa kwenye kiti.
Hapana, we ni mgeni alafu umechoka. Kwa hiyo utalala hapa kitandani, mimi nitalala hapo kwenye kiti. Ngoja nikuchukulie shuka.
Habari ya asubuhi kaka.
Salama, vipi, umeamkaje?
Nimeamka salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu pia.
Asante sana kaka kwa hifadhi ya jana. Sasa acha mimi niende.
Lakini ausubiri hata chai labda?
Hapana kaka, umenisaidia pakubwa sana na Mungu atakulipa.
Basi shika, itakusaidia kwa namna fulani.
Asante sana kakaangu.
Mimi nilijua ushaondoka. Mbona unalia? Uko sawa?
Niko sawa kaka.
Pole sana kwa hali unayopitia kwa sasa. Changamoto ni kitu cha kawaida katika maisha ya mwanadamu. Na mara nyingi tunapokumbana na changamoto huwa zinatufanya tunakuwa wakakamavu. Changamoto zinatujenga, ila kabla ya kutujenga huwa zinatuvuruga kwanza. Changamoto zinatufanya tunakuwa na mioyo migumu. Changamoto zinatufunza uvumilivu na kutokata tamaa. Na kila changamoto ina mwanzo na mwisho wake. Hata hili lina mwanzo na mwisho wake pia.
Sioni mwisho wa hili mimi. Naona kila siku yanazidi kuwa mabaya. Nimeondoka nyumbani nimekuja huku nikijua labda nitapumzika, lakini ndo kwanza huku mambo yanazidi kuwa mabaya kabisa. Sioni hata nafuu. Sijui nafanya nini, sijui itakuwa vipi. Yaani sijui.
Naomba kwa sasa usiende popote. Naomba ukae na mimi hapa nyumbani. Nitakusaidia kumtafuta mdogo wako mpaka umpate. Na pia nitahakikisha nakutana naye na nitakusaidia kumtafuta shangazi yako.